Ni mfanyikazi kutoka asubuhi mpaka jioni, lakini bahati mbaya ikawa sasa lazima tuende hospitali.
Ni mzazi akililia wanawe, wote wana maradhi yanayowaacha hoi wakivunjika vunjika kila mara. Iwe michezoni au hata usingizini, hakuna palipo salama.
Anaweza kuwa amelala ile anajigeuza, akajigeuza akamvunjika. So asubuhi unaenda kumwamsha, anakwambia, "Mama, please usiniamshe, usinichukue, nitalala hapa hapa."
Angel ana miaka 6 na Joy ana miaka 4. Ingawa maradhi haya maarufu kama brittle bones au osteogenesis imperfecta kwa kimombo hayana tiba, daktari anayewashughulikia watoto hawa anasema kuna matumaini.
The children has to take a lot of treatment, and the disease starts from the early age, and the children suffer because of the frequent fractures. They need continuous care and they have to be applied the plaster on and off.
Mbali na kuvunjika vunjika mifupa, meno ya mtu aliye na maradhi haya huwa hayamei vizuri na wengi huwa ni wafupi kwa kimo kwa sababu ya kuathirika kwa mifupa yao. Dhana kuwa maradhi haya yanasababishwa na ukosefu wa madini ya calcium ikikosolewa na daktari.
It's a genetic disease due to the mutations of the genes. So that's why there is nothing that in these children the calcium is low or any other vitamin D is low.
Ili kuwapa nafuu wagonjwa wa maradhi haya, wanaweza kufanyiwa upasuaji na kuwekewa chuma kwenye mifupa yao ili kuimarisha wasivunjike vunjike.
We daktari after kuona Angel aliniuliza, "Can you visit India?" Wakatoa quotation, yani pesa ngapi zinaweza hitajika kutibu huyu mtoto pamoja na huyu. Quotation lilipokuja ilikuja 1.7 million, ambapo kwetu tukiangalia kama wazazi imekuwa ni ngumu na imekuwa kwamba hatuna huo uwezo.
Ingawaje hakuna utafiti kamili umefanywa hapa nchini kuonyesha idadi ya watu wanaopata maradhi haya, wataalamu wanasema sio watu wengi walionao. Sasa changamoto kubwa ni kwa wale wachache wanaoachwa na mzigo wa kulea watoto ambao hawawezi wakacheza, wakasoma kwa amani au hata kulala kwa amani, wakihofia kwamba watavunjika mifupa yao. Ann Mawathe, Citizen Nipashe.